Karibuni tena watazamaji wetu. Leo nataka tuulize machozi ya tenant huwa ina affect landlord aje? Pastor.
Thank you. Hiyo swali, kitu moja ningesema ambao ni malandlord ambao wanakomboesha watu na ni haki yenyu, ni plot yenyu. Lakini kuna kitu moja mjaijua, na ndio naona watoto wa landlord wengi wanakaa kuteseka, waendelei, wengi ni walevi, hawasongi wala kuoa wala kuolewa. Kitu moja unastahili ukiwa landlord uelewe ya kwamba wakati unalipisha rent ndio Mungu aweze kukubariki na ndio hata tenant akilia ama complaints zake zifike kwa Mungu, isiwe kiboko kwako. Fanya haki ambayo inastahili kwa ploti yako. Kama ploti yako haina maji, make sure ina maji. Kama nyumba zako zimebomoka, make sure unatengenezea tenant wako vizuri, unapaka rangi vizuri, ndio hata hiyo tenant akiingia ile ploti, hakuna vile akona kitu ya kucomplain umemfanyia vibaya. Kile kinafanya landlord apate laana, unaitisha pesa, nyumba upige hata plasta, nyumba hata utengenezi, hakuna maji, choo mpaka hakuna, alafu una expect upate baraka kwa tenant wako. Usidanganywe na mtu. Nimekaa na matenant wengi na ploti mingi nimeona wengi huwa na complain, mwenyewe atajiwekea maji, hatufanyii vizuri, na unakuta wanasema na midomo yao, nikimpea hii pesa hata isimsaidie, imletee mateso hata yeye vile anashinda akigombana na mimi akinidai. One thing you must understand, hiyo ni haki ya huyo tenant anakupea, si pesa yako. Pesa yako ni ile yako uko nayo ama umefanyia kazi. Hii ni tenant amefanyia kazi, anakupea jasho lake, na wakati anakupea jasho lake akicomplain, be very careful, utachukua laana, na wakati unapika hata chakula watoto wako wanafuatwa na hizo malaana, na ndio unakuta watoto wa malandlord wengi wajisaidii wala kuendelea. Lakini tukitaka kupunguza those issues, ndio uweze kupata landlord baraka, tengeneza vile landlord na sasa tengeneza ploti zake, na ukisikia tenant wako ana complain kitu, mkute muelewane, na utakuta ukipata baraka. I think umelearn kitu, landlord. God bless you for watching.
Asante Pastor, na Mungu akubariki.
Thank you.